Na swali moja ambalo huwa najiuliza sana, kwa nini mmoja akiwa bora lazima mmoja awe dhaifu? Hawezi kuwa bora wote.
Ni zana tu ambayo tumejijengea kwa hapa nyumbani lakini tunakuwa tunaona hivyo kwa miaka iliyopita, lakini kwa siku za hivi karibuni unaweza ukasema imekuwa ya tofauti kidogo kwa tangu vilabu hivi kuanza kupata watu ambao wamekuwa serious kidogo kwenye uwekezaji lakini unaweza kusema uwekezaji wao umekamilika kwa 100%, lakini wamepata watu ambao wanawashika mikono na kuona vilabu hivi vinafanya vizuri. Ukiangalia kwa misimu hii miwili ambayo Young Africans yamekuwa bora, naweza nikasema halipata competition kutoka kwa Simba Sport Club kwa sababu wote walikuwa ni title contenders kwenye ligi yetu ya hapa nyumbani. Lakini mapungufu ya baadhi ya klabu ambazo zinashiriki kwenye ligi kuu, ndio maana umeona kabisa kwamba wao walishindwa kucompete na Young Africans ambaye alikuwa ni bora. Na siku zote timu ambayo inakuwa ni title contender au ni moja ya title contender kwenye ligi yetu, amini kwamba naye ni bora kwenye ligi na anatoa ile competition ambayo watu wengi walikuwa wanaitegemea kutoka kwao. Na ukiangalia hata performance ambaye ya Simba ambao watu wanasema wamedrop kwa msimu mwaka jana ambao umemalizika hivi karibuni, unaona kabisa amekuwa na last season ambayo ni nzuri. Ukiangalia hata kwenye work rate yao kwa wachezaji wao, lakini ukiangalia wenyewe kwenye suala la upachikaji wa magoli, wao ndio walikuwa wanaongoza kwenye ligi yetu. Lakini unakuja sasa kwenye kusema kwenye timu kwenye kuwa na mapungufu kwenye maeneo, ndipo ambapo inasababishia timu saa nyingine kutokuwa na ubingwa. Lakini ukiwa na timu ambayo imekamilika kila idara, lakini kuna mapungufu tu the same ambayo ni madogo, mwalimu anakuwa anafanyia marekebisho kila mchezo, basi naweza ukawa na timu ambayo ni bora na ikakupa kile ambacho unakuwa unakihitaji.
Sawa, ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika upande wa usajili hapa nchini, kunako vilabu ambavyo vinazidi kutoa burudani kweli kweli, ambapo Simba wako nchini Uturuki, huku Dar es Salaam Young African wako Kigamboni Avic Town. Wanasema kusafiri sio kupata matokeo, tusubiri tuone ligi inapoanza.